Maelezo kutoka kwa mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa huu ndugu yangu Bakari Masasi, walinieleza kwamba tuna tatizo sasa hivi, tumefikia, wananchi wamejitahidi kwa kadri ya uwezo wao, wamefikia level ya linta, lakini bado kenchi, madirisha, milango, simenti ndani, sakafu, ili mabati, ili ofisi ile iwe sasa ofisi tayari. Na pale ambalo eneo lile ambalo wamepanga pale, kwanza ni ofisi ndogo sana, sehemu ndogo kwa mahitaji ya sasa hivi ni mahitaji makubwa. Kama mnavyojua wananchi mna mengi. Muda mwingine kuna kesi inabidi iongelewe, basi wengine inabidi wasubiri nje. Sasa tunataka tuliondoe hii adha na tuhakikishe tu tuna ofisi yetu. Mimi nikiwa kama diwani nilimsikiliza mheshimiwa mwenyekiti na nimeliona kwa macho. Kwa bahati nzuri pia na mimi natokea mtaa huu. Nimeliona, na hata katika ujenzi huu na mimi nilishiriki kwa kipindi kile, mimi ni mjumbe wa serikali za mtaa. Nimeliona, tukabidi tuwaombe wafadhili, tukapata mabati 30. Mheshimiwa mwenyekiti aliniambia shida ya ofisi ile ni mabati 30, na kweli Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumepata mabati 30 yote yale ambayo yanatekelezwa katika kata yetu ya Kijichi. Tuna mradi mkubwa ambao unaitwa Dar es Salaam Metropolitan Development Project, DMDP. Mradi huu una takribani bilioni 42 ambao unatekelezwa kwenye kata yetu ya Kijichi. Tuna ujenzi wa barabara kubwa kutoka Mwanamtoni kwenda katika daraja kule ng'ambo kwenda Twangoma, inachukua takriban bilioni 21, lakini tuna ujenzi wa barabara takriban 14 zenye ujumla ya kilomita 16 ndani ya kata ya Kijichi, pamoja na soko la kisasa, pamoja na kituo cha stendi ya basi la kisasa. Barabara hizo zitakuwa na package ya mataa, upandaji wa miti, pamoja na sehemu za kuvuka watu, kitaalamu inaitwa walking way, ambazo zitatengenezwa. Mkandarasi wetu anaitwa CRJE ambayo iko site. Kama mkipita kule chini mtaona barabara sasa hivi zinatengenezwa kwa kiwango kizuri kabisa, na bado wapo katika mchakato na kuendelea kulijenga hilo soko. Ndugu wananchi, niwakaribishe sasa. Ninyi kama wananchi mna haki na wajibu wa kutembelea kwa kuona kwa macho, lakini pia kuuliza hata kwa maswali mnapoona jambo haliendi vizuri, kwa sababu kinachojengwa ni cha kwetu sisi sote. Mna mamlaka ya kuja ofisini kwa diwani kuuliza, na mna mamlaka ya kuuliza hata wenyeviti wenu wa mitaa, kwa sababu wanafahamu mradi wa DMDP ambao tunautekeleza. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwashukuru sana na niwatakie kila laheri katika kuijenga taifa letu, lakini niwapongeze sana kwa kujitokeza kwa wingi wenu.
Kwa niaba ya jumuiya ya vijana kwa kumchagua kijana mwenzetu, na nawaahidi sisi tupo naye hata kabla kama amekosea, hata kabla ya nyinyi, sisi ndo tunakuwa wa kwanza, sababu yeye ni taswira ya vijana kwa mkoa wa Dar es Salaam. Ni moja kati ya vijana wadogo kabisa ambao ni wa madiwani katika manispaa zetu hizi. Kwa hiyo ameshika picha ya vijana wengi sana kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kufanya kwake vizuri ni kufanya vizuri kwa vijana wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwahakikishie wazee wangu kwamba sisi tupo pamoja naye. Chochote kile, kama kuna tatizo, kama kijana mwenzetu tutamweka sawa, na kama kuna mawazo mazuri kwa ajili ya kuendeleza ya kata yake tutashirikiana naye kama tulivyofanya hivi. Mimi alinipigia simu akanieleza, bwana, kuna jambo hili na hili na serikali ya mtaa wangu pale kuna changamoto hizi na hizi. Nikasema Mtarawanje, iko ni kipimo chetu sote, sio cha kwako tu, cha kwako wewe tu, kwamba jambo limekufikia ni kipimo, waone mheshimiwa diwani unafanya nini. Kwa hiyo nikamwahidi kwamba tutapambana. Tukapambana, Mungu ametujalia kidogo ile mahitaji aliyosema ya bati tukaweza kuyafanikisha, na jana nikasema wala nisilale nayo haya, nikufikishie moja kwa moja umkabidhi ndugu mwenyekiti. Kwa nawaahidi wazee wangu na vijana wenzangu kwamba tutakuwa pamoja, tupo pamoja. Hili jambo ni letu sote, serikali na upande wake, lakini wananchi vile vile ambao wenyewe ni serikali. Wale mnaona kwenye maofisi ni wawakilishi wenu tu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kakaa ukasema umsubirie serikali ifanye, serikali ni wewe. Ukianza kutafuta serikali ni nani, mwisho wa siku utarudi kwa mwananchi wa kawaida ambaye ni wewe umekaa hapa. Kwa hiyo msumari ukichangia, ukachangia mfuko mmoja wa simenti, ndoo ya mchanga, ina maana serikali yako ambayo wewe umeiamini, wale wachache ambao umewaamini wewe unawalipia kodi wanakaa maofisini, Unafanya kwa niaba yao. Kwa hiyo umefanya wewe na imefanya serikali. Kwa hiyo naamini kwamba jambo hili pamoja tukisukumizana tunaweza tukalikamilisha. Ni jambo la kushikamana, unapopata 1000, 2000, kuna kamati imeundwa hapa, waone kulingana na utaratibu walioweka, uchangie. Na sasa hivi tunasema ukweli na uwazi, 1000 yako itaonekana, 500 yako itaonekana. Siku ambayo utahitaji mafundi, una ujuzi, wenzako walichangia cement, basi wewe na ufundi na ujuzi wako ukapandisha tofali, ukafunge kenchi. Hayo ndio maana ya maendeleo. Ukakaa tu ukasema kwamba serikali na nini, sidhani kama inaleta picha nzuri, wala hatutafika kule tunapopategemea. Kwa naomba tushirikiane tumalize hili. Mimi nakuahidi Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti wa chama kwamba sisi vijana wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana CCM mkoa wa Dar es Salaam tupo pamoja na nyinyi kuhakikisha kwamba lolote lile ambapo tunaweza tutachangia, na pale tusipoweza tutatafuta namna ya kutafuta mtu atakayeweza kuchangia ili jambo hili likamilike. Hii ndio maana ya maendeleo. Kwa hiyo tupo pamoja sana na nashukuru sana kwa fursa hii. Hii kwa watu kufika tu inaonyesha namna gani wanakuamini wewe, wana imani na wewe, lakini namna gani vile vile wanafanya kazi vyema na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa naomba tusiwaangushe. Tutende kadri wanavyotaka wao, kwa sababu wao ndio wametuweka, lakini kadri ya kanuni na taratibu zinazotuongoza. Kanuni na taratibu inayokuongoza wewe Mheshimiwa Diwani ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa usisubirie kwamba lazima pesa itoke kule, hapana. Fanya kijana wewe. Miaka yako miwili iwe mitano ya wale wengine na uwe mbali zaidi.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.